Bandari ya Mombasa imeipokea meli ya kwanza mwaka huu ya abiria 3225 ambayo imewasili kutoka Ushelisheli, raia wa mataifa mbalimbali. Meli hiyo ya kampuni ya Norway ilitia nanga katika kituo namba 1 cha kuegesha meli kwenye bandari hiyo kilichoboreshwa na kuwa cha kisasa zaidi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sam Amani, kuwasili kwa meli hiyo kunatarajia kuendelea kuimarisha sekta ya utalii nchini.
Meli hiyo iliyozinduliwa mwaka 2002 na yenye urefu wa mita 294 inaaminika kuwa yenye huduma za kisasa na bora zaidi kwa watalii. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka bandari KPA Captain William Ruto, ambaye aliandamana na mwenyekiti wa mamlaka hiyo Benjamin Tayari, ametaja kuwasili kwa meli hiyo kuwa ishara nzuri kuanza kwa mwaka huu.
Mombasa is safe, and we are here to support the tourism. You are free to visit our small city here, the Port of Mombasa, and also enjoy the white beaches in the port in the city of Mombasa. So for us as KPA, we just want to appreciate, and we say we will continue supporting the country's cruise tourism.
Mwenyekiti wa halmashauri ya bandari KPA Benjamin Tayari amesisitiza kwamba KPA itaendelea kuwekeza pakubwa katika miundo msingi ya kisasa ili kuwavutia watalii wengi. Ameeleza matumaini ya kuwapokea watalii wengi katika siku za hivi karibuni.
Happy as a country to see that tourists are coming to our country, and this gives us confidence in the economy which we are trying to build. We've really had setbacks in the past, but currently I have to say that security is okay. We are doing very well. As you can see, we have a cruise terminal here which we've put in place. So we are welcoming more vessels to Mombasa.
Nahodha mkuu wa meli hiyo Captain Arsen ameeleza kuridhishwa na mapokezi katika bandari ya Mombasa, huku kampuni ya Incape Shipping Limited inayosimamia safari za meli hiyo ikitaja bandari ya Mombasa kuwa inayowavutia watalii wengi kote duniani kutokana na ubora wake.
Looking forward to come back here in this nice port. On behalf of my officers and crew and Norwegian Cruise Line, we are really looking forward to come back here and hopefully at one day we can have Mombasa as a turnaround port.
Kwa upande wake, waziri wa utalii wa kaunti ya Mombasa Mohamed Osman aliyemwakilisha gavana Abdul Swamad Sharif Nasir amewahakikishia watalii wote kwamba serikali ya kaunti inaendeleza juhudi za kufanya mji wa Mombasa kuwa kivutio kikubwa cha watalii kote duniani.
We want to congratulate the KTA, our Kenya Tourism Board, we want to congratulate the KPA for all these ones. It is a part of growing our cruise tourism, and this is just the beginning. Last month in December, we also received a cruise ship, and we hopeful next month also MSC is coming back here. So as Mombasa County, ours is to build a conducive environment for tourism growth.
Meli hiyo itaondoka katika bandari ya Mombasa baada ya saa 12 kuelekea Zanzibar. Sam Amani, KTN News.
Shukran sana.